Mapokezi ya Misso Misondo kijijini kwao huko mikoa ya Kusini imemfanya mkurugenzi mkuu wa EFM Radio Majizo kuandika maneno haya. Anasema hata dhahabu inatoka kwenye vumbi. Ndivyo yalivyo pia maisha ya mwanadamu. Wakati nafunga safari kumfuata Misso Misondo, niliona ukubwa na uwezo wake ambao nilitamani Tanzania iendelee kunufaika nao. Watu wa mji huu wenye ukarimu wa kipekee walinipokea wakati huo na kutoa baraka zao kwa kijana huyu. Nimefarijika leo kuwasikia wakiimba jina langu. Nitaendelea kuwashika mkono vijana wengi zaidi kwa kadri na kudra za Mwenyezi Mungu. Leo Misso amekuwa na amerudi nyumbani kutoa shukrani zake. Haijatimia tu ndoto yake, bali hata walio nyuma yake wanaendesha maisha kupitia yeye. Ameahidi kuja na jambo kubwa zaidi hivi karibuni. Mungu aendelee kumsimamia. Ni kauli ya mkurugenzi wa EFM Radio na ETV Majizo, ambapo yeye ndiye ambaye alimvuta kutoka mikoa ya Kusini kumleta Dar es Salaam, lakini pia kumleta katika kituo chake cha radio EFM, na watu wakaweza kumwelewa, na Tanzania sasa hivi tuseme dunia nzima, watu wengi wamekuwa wakimpokea Misso Misondo. Tunakumbuka Chris Brown aliwahi posti clip ya Misso Misondo. Sio Chris Brown tu, lakini pia Basata nao wamekuwa wakitumia vionjo vyake hata wanapoenda katika nchi nyingine kutangaza utamaduni wetu. Kwa hiyo Misso Misondo amekuwa ni gumzo sio kwao tu, lakini pia Tanzania na duniani kwa ujumla.
Kelele tu.